HUU NIUSHAHURITU. GOSPEL Time.
Kwa binti ambaye anatamani kuolewa na mtumishi, mimi nasema kwanza asitamani, ila uwe wakati wa Bwana umefika kwenye maisha yake. Na je, wito wake ukoje? Kwa sababu kuna mtu anaweza akatamani, kumbe ametamani kwa ajili ya tamaa. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akawa ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya yule mchungaji kwenda kuibusi ile madhabahu. Manake wakiunganika wakiwa mwili mmoja, madhabahu itakwenda kukua kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo nataka niseme kwamba binti, ukiwa na wito wa kuambatana na mchungaji, wa kuolewa na mchungaji, unakuwa umechagua jambo jema, kwa sababu tayari madhabahu ya kichungaji ipo ndani yako. Kwa hiyo lazima uwe na msimamo, lazima uwe mcha Mungu. Biblia imesema mwanamke mcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Kwa lazima utambue kwamba ni wewe ni mtumishi pia, maana unapoenda kuambatana na mchungaji, maana yake na wewe ni mchungaji pia. Mama mchungaji ni mchungaji, ni mshauri wa mchungaji wa kwanza. Kwa unapoenda kuambatana na madhabahu ya kichungaji, lazima ujitathmini huduma yako. Umebeba huduma ya kichungaji? Je, ukienda kwa mchungaji utakuwa mwiba au utakuwa baraka kwa jamii, kwa Tanzania, kwa kanisa pia? Lazima uvitambue hivyo vitu.
HUU NIUSHAHURITU. GOSPEL Time.
Biblia katika kitabu cha Mithali 24 inasema usiwahusudu waovu, usiambatane nao, maana midomo yao imejaa hila, imejaa uovu, imejaa fitina, imejaa chuki. Kwa hiyo watu wanaweza wakawaona katika mahusiano yenu yanakwenda vizuri, ili waweze kukata ndoto zenu, lazima waingize vitu viovu ndani yako, na wataangalia msimamo wako ukoje. Kwanza binti, lazima uwe na msimamo. Lazima uwe na msimamo, kwa sababu kwenye mahusiano mmekutana mkiwa wawili, hamkuwa watatu wala wanne. Ina maana wewe kama wewe lazima uwe na msimamo, usiwahusudu wale watu. Biblia imesema ukasome binti, dada, mwanamke, ukasome kwenye kitabu cha Mithali 24 na kuendelea, utaona vile ambavyo Mithali inasema kwamba usiwahusudu watu wenye maovu, maana midomo yao imejaa hila. Kwa watu waliojaa na uovu lazima watasema, lazima nia yao ni kuwatenganisha, lazima nia yao ni kuona nyie hamfiki kwenye kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yenu. Kuwa na msimamo, lakini pia usisikilize maneno ya watu, muangalie Mungu aliyekukutanisha na mchungaji, mtafika mbele.
HUU NIUSHAHURITU. GOSPEL Time.
Ninalotaka kusema ndugu mtangazaji, kwanza hiyo ni laana. Ni laana sana, kwa sababu uko ndani ya uchumba, manake kuna vitu ambavyo umepokea kutoka kwa huyo mtumishi. Kuna gharama ambazo mtumishi amezitumia kwenye maisha yako, na mpaka ukaridhia ukatangaza uchumba, maana yake ulimridhia yule mtu kwa hali yoyote alionayo, ulimridhia kwa jinsi alivyo. Sasa ndani ya uchumba ukafanya maamuzi ya kwenda kwa mtu mwingine, hiyo ni laana, pia ni dhambi. Mungu anaweza akakufanyia fimbo moja matata. Kumbuka unakwenda kuzichukua laana wewe mwenyewe kwa mikono yako, kwa sababu kwanza moja, uliingia madhabahuni ukajiconnect na madhabahu, ukaambatana na madhabahu, lakini pia unakwenda kuiathiri madhabahu. Kwa tayari unamwasili Mungu, maana ni Mungu mwenyewe ambaye yuko ndani ya huyo mtumishi. Kwa kama ulianzisha mahusiano na mchungaji, alafu ndani ya mahusiano mkatangaza uchumba, mkashatangaza uchumba ukaenda kwa msaliti, hiyo ni laana. Nasema kama mtumishi wa Mungu, nasema kama kuhani, hiyo ni laana, kwa sababu tayari umelichafua hekalu takatifu. Mungu hawezi kukutazama vizuri, na unakoenda unaenda kutumbukia kwenye shimo, sio kwenye baraka. Kuna wahenga wanasema mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Manake unapomuumiza mwenzio, ulijua kabisa yule mwenzangu yupo kwenye uchumba na mtu fulani. Unapomuumiza mwenzio, tarajia wewe maumivu makali zaidi, kwa sababu wewe utapokea maumivu zaidi ya yule uliyemuumiza. Kwanza umeumiza madhabahu ya Mungu, na nasema hivyo hivyo kwa sababu wewe sio mwema sana kuliko mchungaji. Amen. Wewe sio mwema sana kwa sababu ulivyomuumiza yule, tarajia wewe maumivu zaidi. Ni laana.